Wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kutekeleza mpango huu, serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali. Msamaha huo umetangazwa kupitia notice namba 537 ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa masharti kwamba usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtu yeyote atakayepatikana silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jeshi la polisi kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali litaendesha kampeni ya kitaifa inayolenga usalimishaji wa silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba. Kampeni hiyo ya uhamasishaji itafanyika pia kwenye ngazi ya mikoa, wilaya, kata na vijiji na mitaa, na itazishirikisha kamati za usalama ngazi ya mkoa na wilaya, taasisi za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, watendaji kata, watendaji wa vijiji na mitaa na wadau wengine. Kampeni hii ni fursa ya kuonesha mwendelezo wa dhamira ya Tanzania katika masuala ya amani na usalama barani Afrika, ikizingatiwa kuwa kwa sasa Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha. Niwakumbushe pia kuwa kuendelea kubaki na silaha hizo ni makosa makubwa kwa kuwa zinaweza kutumika kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini wanaona hakuna ulazima wa kuendelea kumiliki silaha hizo. Pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini afya zao au umri wao hauruhusu au wawezeshi tena kuendelea kuhimili matumizi ya silaha. Niwaombe watu wa makundi hayo mawili wasalimishe silaha zao ili zisiingie katika mikono isiyo salama.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.